Teachers, our policemen, our people serving in the military space, people working in government offices, we have agreed that because of where we are today, your salaries will be adjusted by between 7 and 10% from tomorrow. But for the other people, the state officers, myself, my deputy, ministers, PSS, na wale wadosi wengine wa bunge na wale wengine, sisi mambo yetu tungojee.
I want to put on record it is proposed. Even what we have put here on page 3, Chair, is merely a proposal. It is still under stakeholder participation. So we have actually not, as we sit, set any remuneration even for the MCAs.
Point of order, Chair.
Where we are today is, in terms of wage bill to revenue, we are at 46%. So we are way above the 35%.
Naam, ni mwenyekiti wa SRC Bi Lynn Mengich hapo akiwa mbele ya kamati ya bunge akiwa anaelezea masuala ya mishahara haswa ya wawakilishi wadi. Na hapa studioni tuko nao wawakilishi wadi ambao wataweza kutueleza zile athari ambazo zimekuwepo wakati ambapo baadhi ya mabunge ya kaunti yalikuwa na migomo baridi. Pia tunawasubiri madaktari ama muungano wa madaktari nchini KMPDU, mwakilishi wake ambaye ni katibu mkuu wa muungano huo aweze kufika ili aweze kutueleza. Pia nao wametoa ilani ya mgomo katika baadhi ya kaunti, waweze kutueleza tatizo liko wapi na suluhu itatokana na nini. Lakini hapa studioni tuko nao wageni wetu ambao tayari wameshawasili, Bwana Mheshimiwa Jades Kalunda ambaye ni kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Makueni, pia ni mwakilishi wadi katika bunge la kaunti hiyo. Asante sana kwa kuungana nasi. Naye Swale Ibrahim ambaye ni naibu spika katika bunge la kaunti ya Embu, asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Na kwanza kabisa ningependa kupata maoni yenu kuhusiana na mapendekezo ya SRC kuhusiana na mishahara ya wafanyikazi wa umma na maafisa wa serikali kama nyinyi. Mapendekezo haya ya asilimia 16 kwa wafanyikazi wa umma na asilimia 15 ya maafisa wa serikali. Je, hayo mapendekezo yanawaridhisha hivi sasa baada ya nyinyi kama wawakilishi wadi kudai nyongeza ya mishahara? Je, tuanze na wewe.
Asante. Sasa asante sana kwa kunialika pia. Nataka kusema tumeyaona ile mwenyekiti pia anasema ni proposals, sijui aliuliza nani, na ndio maana tumekuwa tukishangaa kwa sababu hawajafanya public participation ya kuuliza stakeholders vile mshahara inapaswa kuwa. Hata wakati walikuwa wanapunguza mshahara ya wakilishi wodi hawakuuliza mtu yoyote, kwa sababu walitoa circular wiki moja kabla kura zipigwe tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. So hayo mapendekezo yao inamaanisha pia ni kuonyeshana pia wameongeza mshahara ya wakilishi wodi, lakini kwanza walikata mshahara na wakatoa yale mambo mengine wakilishi wodi walikuwa wanapata. So hiyo si kuongeza mshahara, hiyo tu ni ile tunaita kuchezea watu akili, kwa sababu hawajaongeza mtu mshahara, ni kuongeza shida ya kupiganisha mwananchi na wakilishi wodi. So hakuna mshahara wameongeza.
Swale, kama wakilishi wadi mmekuwa mkitaja baadhi ya mambo ambayo kwenye mishahara yenu mnahisi kwamba inapaswa kurekebishwa. Hebu nieleze hayo mambo ni gani na ni kwa nini mnahisi kwamba hii asilimia 15 inayopendekezwa na SRC haitoshi?
Asante Mwashirima. Kwanza nitoe salamu zangu kwa Wakenya na pia kwa watu wangu mjini Embu Town, na pia niweze kuwaliwaza watu wangu ambao walipatwa na janga la moto wiki iliyopita. Mambo ya mishahara ni kwamba kwanza tukubaliane Mwashirima kwamba Commission ya SRC imeundwa kupitia kifungu cha katiba ama katika sheria za nchi section 11 katika sheria, katika SRC Act, na iko na majukumu ambayo lazima iyatekeleze.
Na katika majukumu ambayo imepewa, kitu cha kwanza katika yale majukumu ni kwamba imeambiwa ikitekeleza zile jukumu, yale majukumu yake, ihakikishe kuko na kitu inaitwa transparency, uwazi na fairness na usawa. Vile vile pia inaambiwa kuwe na equal remuneration, kuwe na mambo ya kuhakikisha kwamba katika mambo ya kusawazisha mishahara iwe kwamba ni equal katika yale mambo ambayo katika sheria ambayo imewapatia wao hiyo nafasi. Ni kwamba ile sheria ikiwa wataitumia, kwanza watakuwa na uwazi, pili watakuwa na usawa, na pili watakuwa wanaweza kusawazisha ile mishahara ya Wakenya. Kama vile rais alisema mambo ya kusawazisha mishahara. Kwa hivyo sisi kama wabunge wa kaunti, kwanza tukubaliane ni kwamba kama mwenzangu vile alisema, mimi nilikuwa mbunge wa kaunti mwaka 2017, 2013 mpaka 2017. Wakati huo nilikuwa nalipwa mshahara shilingi 165,000. Leo SRC inasema imeongeza mshahara wa wabunge, alafu mshahara wenyewe ni 144,000. Sasa unashindwa, huu mshahara ambao mimi nilipwa miaka 7 iliyopita ulikuwa juu kushinda mshahara ambao tunalipwa sasa. Na yeye wanasema ila hali huku wanaambia wananchi na nchi kwa jumla kwamba sisi tunalipwa mshahara, wameongeza mshahara. So asilimia zote ambazo wanataka, whichever way, vile tu wanataka kuonyesha kwamba kuna mshahara inaongezwa, ni kwamba waweze kuelezea Wakenya walitumia nafasi gani katika mambo ya kuequalize ama mambo ya kusawazisha mishahara, wakawa kwanza wamepunguza mishahara alafu kisha wakaja wakaongeza mishahara.
Naam, lakini swali langu ni hili kwa nyote wawili kwamba mabadiliko haya ya mishahara yalikuwa kabla mchaguliwe.
Naam.
Kwa nini basi wakati ambapo SRC ilivyosema kwamba maana ni kama kandarasi zenu zinaisha baada ya miaka 5. Kwa hivyo kama ulijua kabla ya kuchaguliwa kwamba mshahara sasa ni fedha fulani na unahisi kwamba hazitoshi, kwa nini hamkuendelea kusimama? Kwa nini hamkujiondoa kwenye kinyang'anyiro?
Kama nilivyosema hapo mbeleni ni kuwa sakila ya SRC ilitumwa wiki moja kabla ya kupiga kura. Kila mtu alikuwa busy akiomba kura. Na wao ni wajanja, ndio maana tunasema hawana usawa, hawana transparency, kwa sababu walingojea mpaka dakika ya mwisho ndio wanatoa sakila bila kuuliza wananchi, bila kuuliza stakeholders. Na hiyo ndio tunasema hiyo ni mchezo ile SRC inacheza. So hiyo ni kugonganisha wananchi na wawakilishi wodi, kugonganisha watu wale waliowapigia kura na wenye walipigiwa kura. So hiyo ni kazi IEBC inafanya kinyume na sheria, kinyume na katiba ile tuliyopitisha 2010.
Swale, nieleze kimajukumu kwa mwakilishi wadi, ni matarajio gani ambayo mwananchi yuko nayo kwa mwakilishi wadi ambayo mnahisi kwamba zile fedha mnazopokea mwisho wa mwezi hazitoshi katika kutoa zile huduma mnastahili kutoa kwa wananchi?
Kwa kweli mheshimiwa, sitaki niseme kwamba tutashukuru wananchi kwa sababu walitupatia kura zao. Na sisi ni wawakilishi wao na sisi ni watetezi wao. Ila kuwa tu ili jambo la mishahara isiwe ndio sababu kubwa sisi kuwa tuko katika uongozi, kwa sababu hatukuchaguliwa kwa sababu sana kwa sababu ya mshahara. Lakini ni vizuri wananchi wajue na pia wale ambao wanahusika wajue kwamba huyu mwakilishi wodi ana majukumu mengi sana. Ukweli ni kwamba mwakilishi wodi ambaye ni mheshimiwa ambao ni wa County Assembly na ule wa National Assembly ambaye ni mjumbe wa bunge la kitaifa na ule wa Senate, majukumu yao ni sawa. Hakuna tofauti hata moja. Tofauti ni levels. Hakuna tofauti. Yale ambayo yanafanywa na mjumbe ambaye amechaguliwa katika bunge na ule ambaye amechaguliwa katika County Assembly, majukumu yote ni copy and paste. Moja ni uwakilishaji katika bunge ambayo ni muhimu sana. Pili ni oversight ama kuchunga rasilimali za county. Tatu pia ni kupitisha bajeti. Nne ni kuwakilisha mawasiliano, kuwa na mawasiliano kati ya watu ambao unawakilisha na bunge lenyu. Tuko na majukumu chungu nzima ambao sisi nafikiri hata ukiangalia vizuri, watu ambao wanataka kuongea ukweli ni kwamba mwakilishi wodi wa County Assembly ako na kazi nyingi hata kumshinda mjumbe ambaye yuko National Assembly na ule yuko Senate. Na tunashukuru sana Senate kwa sababu wameweza kuona kwamba kuna haya majukumu.
Muhimu ni kwamba tunasema kama kuna uwazi, basi wacha liwekwe wazi kabisa. Tunaangalia vipi katika mambo ya kuhakikisha mjumbe. Leo ukiangalia magari ya MCAs yamekuwa ni kama ambulance ya kupeleka wajawazito hospitali. Vile vile ukiangalia kila siku tuko katika matanga. Wale wabunge wetu wengine wote wako Nairobi. Sisi tuko mashinani kila siku na mwananchi. Ukipita, ukiamka asubuhi kila siku uko na mwananchi wako. Kwa hivyo tunataka pia mwananchi understand, na pia watu ambao wanataka kulifanya hili jambo la kwamba mambo ya mshahara ndiyo sababu. Sisi wala hatujasema hatutofanya kazi kwa sababu ya mshahara. Ila tu tunasema kuwe na uwazi. Ikiwa mishahara itashuka ya wabunge wa kaunti, basi mishahara pia ya rais, tumeelewana?
Ishuke pia.
Ishuke pia, mjumbe ishuke pia, ya senate ishuke pia, sote tuwe katika hali moja.
Naam, bila shaka mtazamaji, tumekuuliza, je, wafanyikazi wa umma wana haki ya kudai nyongeza ya mishahara? Je, wafanyikazi wa umma wana haki ya kudai nyongeza ya mishahara? Kumbuka kuna yale mapendekezo yaliyotolewa na SRC kuhusiana na kuongezwa kwa mishahara ya wafanyikazi wa umma pamoja na maafisa wa serikali. Ningependa kusikiza mchango wako. Je, wafanyikazi wa umma wana haki ya kudai nyongeza ya mishahara? Ndio swali letu la leo. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Tayari wawakilishi wa wahudumu wa afya ambao ni matabibu pamoja na kile chama cha madaktari nchini wako studioni, wataweza kutueleza ni yapi ambayo wangependa yaweze kufanywa ili suala la migomo na nyongeza ya mishahara pamoja na masuala mengine ambayo yanatajwa katika ile mikataba ya maelewano inaweza kuafikiwa kivipi. Hivi punde tutakaporejea.